Mchungaji Daniel. Daniel mchungaji.
Naam baba.
Nakuomba mara moja ofisini hapo.
Haya haya.
Kuna jambo kidogo nataka nikwambie. Maana kuna mambo napitia hapa naona sio sawa kabisa. Daniel.
Naam baba.
Okay. Ah, nimekuita muda mrefu sana umechelewa.
Ndio baba.
Sasa kuna jambo nataka nikwambie.
Eh.
Kuna watu wanaonekana wamerudi nyuma kiroho.
Eh baba.
Nimefuatilia hapa naona fungu la 10 kuna watu wanadaiwa mpaka miezi iliyopita kule. Na mwezi huu hapo unatakiwa ufuatilie. Sasa nimekuita nakupa ili ukanipigie mahesabu ya watu wote ambao hawajatoa.
Sawa.
Alafu utanipa orodha, sawa? Lakini kingine shika kamata hii. Kingine nataka ufuatilie, utunge mbinu mbadala kwamba utapita nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kufuatilia kila mmoja ambaye hajatoa sadaka yake, ambaye ni ahadi, ambayo ni kuna fungu la 10, kuna sadaka lazima atoe, na malimbukeni pia wanatakiwa watoe zote hizo, sawa? Kwa hiyo utatakiwa ufuatilie nyumba kwa nyumba kwa uaminifu, watakachokupa ulete kwangu. Alafu kuna daftari la risiti pia, risiti zimeisha. Kwa hiyo risiti za kuwapa watu zimekosekana, utabidi uongeze na risiti.
Sawa.
Okay. Uhakikishe unafanya kwa uaminifu.
Sawa.
Sawa mchungaji? Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyo kawaida, kila siku baada ya ibada tunakuwa live katika chaneli yetu ya YouTube. Ni mimi mchungaji wenu Master Key. Nami nawakaribisha muweze kupiga simu sasa, watu walioko mataifa mbalimbali, mikoa mbalimbali na kote ulimwenguni. Nimetumwa kwenu kwa ajili ya kufanya maombezi kwa kila mmoja mwenye shida na mahitaji mbalimbali ili muweze kuwa salama. Karibuni. Baba Mungu mtakatifu, ninaomba wepesi kwa kila atakayepiga simu akapate kukutana na muujiza wake. Ninawaambia kwamba hakuna kinachoshindikana kwangu. Kuna watu walikuwa wanatafuta watoto zaidi ya miaka 10, lakini walipofika kwangu wameweza kupata watoto. Na nyinyi mnaosumbuliwa na matatizo mbalimbali, mwenye shida ya watoto hivyo, mwenye shida ya kazi, mnao usiku wa mlali, watu mnasumbuliwa na matatizo mbalimbali, kansa, ukimwi, mambo yote hayo mbele ya Master Key hayashindikani. Hivyo nawakaribisha muweze kupiga simu zenu na nyinyi muweze kukutana na muujiza wako live. Na Bwana ananiambia kuna watu 10 wa mwanzo kabisa watakaopiga simu na kukutana na miujiza yao live kabisa. Nami nawakaribisha muweze kukutana na miujiza yenu. Mimi ni Master Key. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe sana.
Ninakujua kijana, nimeshaelekezwa na Bwana. Unaitwa Joshua.
Ndio baba. Halo.
Unaitwa Joshua kijana.
Ndio baba.
Bwana ananionyesha tatizo lako.
Ndio baba.
Tumbo lako linavyoonekana kuna jinsi, kuna vitu ulilishwa makufuru. Tumbo lako linaonekana kama mama mjamzito na ngali wewe ni mwanaume. Kweli au sio kweli?
Ni kweli baba, umeona vyema kabisa, hujakosea mtumishi Master Key.
Na umetembea sehemu mbalimbali, umeenda kwa waganga, lakini tatizo lako halijatatulika.
Ni kweli kabisa baba, umesema, umeona vyema kabisa baba. Yaani ndio umeliona kabisa, nimeshashindikana baba.
Okay, sasa nataka nikupe habari njema.
Ndio baba.
Roho wa Bwana ananiambia ili upate uponyaji wa tatizo lako hilo, unatakiwa utoe shilingi 500,000 kwa ajili ya ukombozi wa hilo tumbo lako.
Baba, hiyo 500,000 unahitaji kwa nini baba?
Sasa hivi maana nipo live, kwa hiyo nahitaji live live tufanye maombi.
Ah, sawa baba, nitajitahidi sasa hivi dakika hizi nitume, maana nina hali mbaya sana baba. Yaani niko vibaya mno baba.
Okay. Okay, tuma hapo, naona live, wewe tuma.
Ndio baba.
Okay, sawa sawa.
Sawa, nashukuru sana baba.
Nimefanikiwa kupata. Okay, shika tumbo lako hilo.
Uniombee vizuri baba, maana nimetoa hela nyingi sana baba. Uniombee vizuri kabisa baba.
Shika tumbo lako kijana.
Sawa sawa baba.
Rika rabasika katika jina la Yesu ninaondoa huo uvimbe uliopo katika hilo tumbo, ninauondoa. Ewe mchawi, ninakuamuru toka katika jina la Yesu.
Oh.
Ewe kijana, pokea uponyaji wako sasa. Pokea uponyaji wako sasa.
Ah, baba. Ah.
Pokea uponyaji wako sasa.
Nasikia vitu vinachoma choma baba.
Ninaona, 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 ninaona. Kuna jinsi, kuna mpira ulikopo tumboni mwako nimeona umetoka sasa. Kijana, mshangilie Mungu na uje kanisani kwangu kuja kutoa shukrani.
Ni kweli kabisa baba, ni kweli kabisa. Nimeona vyema baba, umeona vyema kabisa. Nashukuru baba. Ah.
Ufike kanisani kwa ajili ya kuja kumshukuru Mungu.
Sawa sawa baba, nashukuru, nashukuru sana.
Okay, asante. Usikose ukija kanisani uje na sadaka yako ya shukrani.
Ubarikiwe mtumishi wa Bwana, ubarikiwe mtumishi wa Bwana. Ubarikiwe sana.
Nasema ukija kanisani uje na sadaka ya shukrani kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kukuponya. Maana ulikuwa unaenda kufa.
Sawa sawa baba, nitakuja nayo baba.
Okay, karibu sana. Mwingine?
Ewe Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Ngaramtoni.
Okay, karibu.
Mimi naitwa Justin Lucas Ngororo.
Sasa Justine, nataka nikuambie kwamba nimeshaona tatizo lako, Bwana amenifunulia.
Ndio bwana, ndio mtumishi.
Una biashara yako inasumbua sana, biashara yako inasuasua.
Umejuaje kama na biashara, mtumishi wa Mungu?
Jicho la Bwana linaona.
Okay, ni kweli na biashara kweli mtumishi inanisumbua sana.
Sasa nataka nikuambie biashara yako wachawi wanaichezea. Kwa hiyo nataka nikuambie habari njema. So nataka biashara yako iwe sawa?
Kabisa kabisa baba.
Tena Bwana ananionyesha biashara yako unatakiwa iwe ni ya makontena, kuagiza kwa makontena.
Nashukuru baba.
Okay, sasa ili uweze kupata yote hayo, Bwana ananishuhudia kwamba unatakiwa utoe sadaka yako ya shukrani shilingi milioni 1 kwa ajili ya ukombozi wa biashara yako.
Ndio. Milioni 1 baba, bwana ni hela nyingi sana, maana biashara yangu yenyewe inasumbua sumbua bado sasa hivi sina hata hela baba. Milioni 1 ni nyingi.
Nataka nikupe habari njema, vile utakavyotoa, ukitoa 10,000 maombi yako ndio yatakupa size ya 10,000. Utakapotoa 100,000 maombi yako yatakupa size ya 100,000, na utakapotoa milioni 1 ndio kwambia ndio level ya maombi yako, na utapata hizo nilizokuambia makontena, biashara yako itakuwa kubwa na utajulikana dunia nzima, kijana.
Basi baba, mimi na 300,000 tu baba.
Okay, hakuna shida, maana nipo live. Nitaomba, lakini nitaomba kadiri ya pesa yako uliyotoa hiyo shilingi 300,000. Kwa hiyo maombi nitafanya sawa sawa na jinsi ya kiwango cha pesa yako. Okay, tuma mara moja, ninaiona hapa.
Sawa baba, nitakutumia 300,000.
Okay, tuma sasa hivi.
Sasa hivi, yaani ukishamaliza kuniombea baba nakutumia sasa hivi, maana nina kwenye simu hapa sijaitoa bado.
Nitakuombea baadaye. Ukituma pesa nitaomba, maana ndio hivyo Bwana anavyonielekeza. Karibu mwingine.
Mimi nilikuwa nakusikiliza sana kwenye redio, unaongea na watu kwamba uponyaji mpaka utoe hela, alafu ukawa unabaki ni mambo ya hela. Mara mmeongea na mwingine hapo unamwambia milioni, mara imefika 300,000. Hivi kweli inawezekanaje kuziuza nguvu za Mungu? Unauza nguvu za Mungu, Master Key?
Bwana Joshua, unaonekana kama una roho fulani.
Ndio.
Wewe nikwambie jambo ni kwamba mimi nina uzoefu na hii kazi, hauwezi ukaniongoza. Nina uzoefu wa hii kazi, nimesomea, nina degree, nina masters.
Hata kama una master na degree, lakini kuuza nguvu za Mungu ni hapana, haifai kazi hiyo. Walisema kwamba sio kwamba wote walitajao jina la Bwana Mungu kwamba wataingia katika ufalme wa mbingu. Hapana, tena wanasema kwamba mtawafahamu kwa matendo yao. Matendo ndo kama hayo, sio ya kuchaji watu hela, haifai, sio sahihi mbele za Mungu. Ukisoma neno la Mungu Mathayo sura ya 10 mstari wa 8 inasema nimekupa bure, toa bure. Wewe unafanya kazi ya kujifaidisha wewe, unatafuta pesa. Hizi nyakati za mwisho, neno la Mungu lilikuwa wazi likisema kwamba watakuja manabii na watu wengi wenye kulitumia jina la Mungu kwa ajili ya kujinufaisha kwenye maisha yao, sio kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Kijana, nia yako ni nini? Anasema nini huyu? Eti ninafanya makosa? Eh? Ninafanya vipi makosa? Mimi Master Key. Eh? Lakini ukweli ninachokifanya sio sawa. Maana neno la Mungu liko wazi kabisa, linasema nimekupa bure, toa bure. Ya, mimi nauza nguvu za Mungu, amesema nauza nguvu za Mungu. Hii kitu inaweza ikawa sawa. Pia neno limesema kwamba atakayeongeza au kupunguza neno langu hatauona ufalme wa Mungu. Eh? Kwa hiyo anachokisema, kwa mwisho wa siku mimi sitaenda mbinguni.
Ewe mtumishi wangu, kwa nini unafanya injili za mapokeo ya wanadamu na umenisahau mimi Mungu wako? Sasa muda wako umefika wa kunitumikia.
Yes. Asante Yesu.
Anza sasa, nami nitakuongoza.
Asante Yesu, nimekubali, nimekubali. Nimekubali, nimekubali. Ninaacha, ninaacha. Ninaacha, ninaacha. Sitosema uongo tena Baba. Sitosema uongo tena. Ah, nimekubali, nimebadilika. Baba nisamehe. Nisamehe, nisamehe, nisamehe. Namsikiliza mtumishi wako uliomwagiza aseme na mimi.